Ni muhimu kunyonyesha maziwa haya ya mama kwanza kabisa kwa sababu maziwa haya ya mama na virutubisho vyote muhimu ambavyo mtoto anahitaji kwa ajili ya ukuaji wake kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo. Mtoto kipindi hicho uwezo wake wa kula hana uwezo wa kula chakula kingine zaidi ya maziwa ya mama, kwa sababu tumbo lake pia bado ni changa, yani viungo vyake vya tumboni havijakomaa kuweza kudigest ama kuyeyusha chakula kingine chochote isipokuwa maziwa ya mama. Lakini maziwa haya ya mama kama nilivyosema, na makundi yote matano ya chakula na virutubishi vyote, yanamsaidia mtoto katika ukuaji wake kimwili, lakini pia na kiakili. Yaani ndio yanayotengeneza ule ubongo wa mtoto au akili ya mtoto. Especially maziwa yale ya kwanza kabisa yale ambayo tumeyasema ni colostrum, yale ya njano kabisa. Ndani yale anapomnyonyesha naye sali moja akinyonya kiusahihi, yanatengeneza immunity au kinga ya kudumu kabisa kwenye afya ya mtoto. Maziwa haya ya mama tunasema ni muhimu kwa sababu kwanza pia ni rahisi kuyapata. Yapo tu tayari, huhitaji gharama yoyote. Ni swala tu la mama kula vizuri, makundi matano ya chakula ale kiusahihi, na atanyonyesha, itamsaidia kunyonyesha mtoto wake vizuri kabisa na apate maziwa ya kutosha. Lakini umuhimu huo, maziwa haya yanamsaidia sana sana mtoto kujenga uhusiano kati ya mama na mtoto. Unapomnyonyesha mtoto wako kiusahihi kwenye titi, mama anapomnyonyesha mtoto wake kiusahihi kwenye titi lake, kunajenga bondi au mahusiano kati ya mama na mtoto. Ndipo pale mtoto anapomtambua mama yake, ndipo pia mama anapokuwa karibu kuendelea kujenga upendo kwa mtoto. Lakini pia lile joto linalotoka kutokana na uhusiano wa mama na mtoto linamsaidia pia mama katika kuhakikisha kwamba ile tumbo lake la uzazi linarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa sababu kuna namna, kuna point kama 5 au 6 za unyonyeshaji sahihi. Kwanza kabisa ni jinsi unavyomweka mtoto kwenye titi. Tunasema mtoto apakatwe kwa asipakatwe kama amekaa, ashikiliwe vizuri, tumbo la mtoto na tumbo la mama viweze kuangaliana. Nikiongea hivyo mama wengi wananielewa kwa sababu tumekuwa tukitoa sana hii elimu. Tumbo la mama na tumbo la mtoto liweze kuangaliana, kwa maana kwamba unamkumbatia kabisa, na ndipo pale bondi pia inatengenezwa au uhusiano. Lakini pia unapolishika lile titi, jinsi ya kulishika, kuna mama wengine wanashika kwa mkasi. Tunakataza mtoto usinyonyeshe kwa kutumia mkasi, yaani vidole visiweke mkasi, kwa maana kwamba visikate titi. Wengine wanashika titi kwa maana kwamba tunaita mkasi. Ukisema mkasi mama anaelewa. Lishike titi lote, lisaidie lile titi lisimwelemee mtoto. Unashika kwa mkono wako wote na vile viganja, kidole chako gumba na kidole cha shahada kinaonekana kabisa, na hii sehemu nyingine ya mkono kubwa inakuwa imebeba titi lote. Pale sasa mtoto anaweza kupata position nzuri ya kulishika, kuweza kulinyonya vizuri kwa sababu halimuelemei. Lakini pia ni uangalie mdomo wa mtoto. Mdomo wa mtoto unapomnyonya ile titi, usivute chuchu. Tunasema ukave, ushike ile sehemu nyeusi ya titi. Mdomo wake ushike sehemu kubwa ile nyeusi ya titi, usishike kwenye chuchu. Kuna baadhi ya mama wamejaliwa na chuchu ndefu. Mtoto akishashika tu chuchu anamwachia. Sasa ukimwachia tu kwenye chuchu pale unakuwa hawezi kuvuta maziwa kiusahihi. Atavuta yale maziwa ya kwanza, baadaye nipata ni hewa. Tumeambiwa hapa wengi, watoto wengi wanyonya dakika 2 3 anaacha, ni kwa sababu amenyonya hewa. Lakini pia ni lazima uangalie muda unaonyonyesha mtoto wako. Mtoto akae kwenye titi angalau dakika 20 mpaka nusu saa. Au kwa njia rahisi, mtoto akikaa vizuri kwenye titi anyonye kuanzia mpaka atakapoliachia ile titi moja. Kwa mama wengi wanaonyesha kuanzia dakika 5 anaacha anamwambia titi lingine. Kwa mtoto asihamishwe kwenye titi. Mama akifuata hii, mtoto atanyonya. Asihamishwe kwenye titi moja mpaka dakika 15 mpaka 20. Au ile titi inapoisha maziwa mtoto akiliachia ndo ahamie kwenye titi lingine. Kunyonyesha hakuzuii mtu kufanya kazi zako za kawaida. Hakuzuii mtu kufanya kazi zako za kila siku. Hakuzuii mfanyakazi, mfanyabiashara, mama ambaye ni mfanyabiashara, mfanyakazi, hata mama nyumbani pia ana kazi, kwamba ashindwe kufanya kazi zake kwa sababu ananyonyesha. Ni namna utakavyojipanga wewe kufanya kila kitu kwa utaratibu na kwa usahihi. Tumeona kauli mbiu ya mwaka huu ya wiki ya unyonyeshaji inasema kwamba tumsaidia unyonyeshaji, msaidie mama kunyonyesha na huku akiendelea kufanya kazi zake nyingine. Kwa maana ya kwamba kumbe kunyonyesha hakuzuii kufanya kazi. Kuna namna nyingi ya kuweza kusaidia kunyonyesha. Kama mama ni mfanyakazi au mfanyabiashara na anaweza katenga muda wake kwa wakati fulani, ananyonyesha mtoto wake wakati yupo. Lakini anapokuwa ametoka kwenda kwenye shughuli zake nyingine, ni yeye kujipangia tu. Kuna tendo la kukamua. Tunamaanisha mama pia wakamue maziwa. Kwa mama ambaye hana muda na mtoto kwa wakati huo, labda ni mfanyakazi. Kwa mfano wafanyakazi wana muda ndani ya miezi 3 ya likizo yao ya uzazi, anatakiwa arudi kazini. Mtoto bado anatumia, anaendelea kunyonya mpaka miezi ile 6 ya mwanzo. Anawezaje kutimiza hili? Ni kwa kukamua maziwa ya mama. Atarudi kazini ya miezi 6 ya mwanzo. Uzuri kwenye sheria pia ya utumishi wa umma kwenye masuala mazima, mama anayenyonyesha anapewa bado zile siku baada ya kumaliza zile siku zake 84 au miezi ile 3 ya likizo ya uzazi, anapewa kila masaa 2 ya kwenda kunyonyesha mtoto wake.
Kwa hiyo ni mama kujua kuna kuona namna umuhimu wa ile swala la unyonyeshaji, kutenga yale masaa mawili. Anaweza akaja kazini akachomoka kama muda wa kazi saa 9:30, saa 7:30 akarudi. Au akachelewa ile asubuhi, natakiwa kazini saa 1:30, mimi nitachelewa, natumia yale masaa yangu mawili, nihakikishe mtoto wangu amenyonya vizuri. Nikimwacha niliyokamua atayatumia baadaye. Akaondoka nyumbani masaa mawili, saa 1:30, anaweza akaondoka saa 3:30. Akaja kazini saa 2:30 akaja kazini, akatumia yale masaa yake mawili. Lakini wakati huo pia baada ya ile miezi 6 mingine, hata kama ni mfanyabiashara, una muda ya kwamba nataka kukimbia kwenye biashara yangu, kamua. Tuna utaratibu wa kukamua maziwa mama. Wengine wanaweza kutumia mashine, lakini pia kwa kutumia mikono. Tumekuwa tukiwaelekeza mama pia kukamua kwa kutumia mikono yao. Kuna mbinu ya ukamuaji, lakini pia kutumia mashine. Siku hizi mashine ziko nyingi. Mama wote sasa hivi wananyonyesha. Asili saba na changamoto, lakini wengi elimu sasa hivi ni kubwa mno. Sio hapa Dodoma tu, lakini ni Tanzania nzima. Wamama wameamka, wameacha zile mila potofu. Yale maziwa ya kwanza mama anapojifungua, mama ananyonyesha. Wachache sana ndio tunaendelea kupambana nao kuendelea kuwaelimisha, lakini hiyo sasa hivi ilikuwa ni zamani. Mama sasa hivi mwambie hata maziwa ya kwanza anakamua, ni wazee wetu, ni huko nyuma sana. Tumeona kabisa hata kitakwimu wamebadilika sana. Kwa hiyo hiyo kunyonyesha sio changamoto kubwa. Changamoto ni kunyonyesha kiusahihi, ambao ndio maana tunapambana watu wafuate mbinu za unyonyeshaji, lakini pia mama anayenyonyesha ale kiusahihi. Na baba ana nafasi kubwa sana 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 katika kumsaidia mama kwenye kunyonya. Ni mtu tuseme wa pili kama sio wa kwanza baada ya mama. Mama mwenyewe nafasi yake ni ya kwanza, lakini baba sasa huyo sasa ndo anayefuata baada ya mama. Baba kwa maana ya kwamba mwenza wa yule mama ana nafasi kubwa sana. Asipomsaidia mama kunyonyesha kiusahihi, kwa maana ya kwamba kuna namna nyingi ya kumsaidia, na ndio maana hata kauli mbiu mwaka huu imesisitiza sana hapo, tumsaidie huyu mama katika kunyonyesha. Sasa wa kwanza ni baba. Baba katika kwanza kumsaidia mama asiwe na msongo wa mawazo au stress. Baba akimwonyesha upendo katika kipindi hiki cha ulezi wa mtoto, kipindi cha kulea mtoto. Kwanza kinaanza toka akiwa na mjamzito. Upendo unaendelea mpaka anapojifungua. Baba ukampa ushirikiano mama, haumpi msongo wa mawazo, haumpi stress, unamsupport kwenye kipato au kama mnasaidiana pia. Unampa muda, unamsaidia kazi ili aweze kupumzika. Mama anatakiwa apumzike vya kutosha. Lakini wewe ndio wewe kumsaidia hata kumsindikiza kliniki. Kama una nafasi hiyo, msupport mama. Kama ratiba yako inamkuruhusu ni siku moja tu kwa mwezi kumpeleka mtoto kliniki. Nenda naye kwa upendo. Ile inamuongezea mama kujiamini, lakini inamuongezea mama kuwa amerelax, na pia inamsaidia katika kuzalisha maziwa. Sababu ukiwa huna stress hata mawasiliano, uzalishaji wa maziwa pia yanakuwa makubwa.